Defeated with Satan.
Ndio maana shetani anakushinda.
Prepare before storms.
Jiandae kabla ya dhoruba.
Before storms in your business.
Kabla ya dhoruba katika biashara yako.
Before storms in your ministry.
Kabla ya dhoruba katika huduma yako.
Before storms in your marriage.
Kabla ya dhoruba katika ndoa yako.
Before storms in every situation.
Kabla ya dhoruba katika kila hali.
Learn to prepare before storms.
Ujifunze kujiandaa kabla ya dhoruba.
It is not easy to prepare yourself in the times of storms.
Sio rahisi kujiandaa wakati wa dhoruba.
Now, Jesus now, Yesu akaanza kunifundisha.
Sasa, now Jesus began to teach me.
Cha kwanza alinionyesha kwamba hata ukifunga hichi unachofunga lazima upitie.
The first he showed me, even if you fast, what you're passing through, you have to.
Hiki lazima upitie.
This one, you must pass through it.
Yesu alilia hadi machozi ya damu na hayakubadilisha kama imeamriwa apitie hapo.
Jesus cried, the tears were like blood, but nothing was changed.
Mungu anisaidie, wainjilisti wanalala. Wainjilisti wakilala, washirika wa kawaida wafanyeje? Si wanakufa moja kwa moja. Maombi hayabadilishi tu kile Mungu alichoamua.
Prayers not change what God has decided.
Ngoja, kuna watu yamkini mnamuomba Mungu kuna mahali awavushe.
Some of you, peradventure, you are asking God to make to prosper you in a certain situation.
Lakini hujajua yamkini mahali unapopitia Mungu amepaamrisha kwa upite hapo
But you don't know what you are passing through. God commanded for you to go through.
ili akujengee msingi wa kiroho.
In order to create for you a spiritual foundation.
Leo niliwaambia watu mahali na hapa narudia, life is spiritual.
Today I told people, I want to repeat. Maisha ni namna ya kiroho.
Ni kitu cha kiroho.
Maisha ni kitu cha kiroho.
Life is a spiritual thing.
Maisha ni kitu cha kiroho.
And when God loves you, he starts to lay a foundation of spirituality.
Na katika maisha yako unapoanza kujenga msingi wa maisha ya kiroho.
Hey, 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 Mungu nisaidie. Huyu ndugu.